Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili darasa tatu, mada ya maneno yenye maana sawa na kinyume chake. Leo tutazungumzia kubwa maneno yenye maana sawa na kinyume chake. Ukijifunza sura hii utaweza kutumia maneno yenye maana sawa katika sentensi. Vile vile utaweza kuandika kinyume cha maneno. Kwa hiyo tunaweza kujifunza maneno yenye maana sawa katika sentensi na vile vile tunaweza kuandika kinyume cha maneno. So tunaanza kuangalia na kipengele cha kwanza, kutaja maneno yenye maana sawa. Tuangalie kutaja maneno yenye maana sawa. Neno lenye maana sawa ni neno ambalo maana yake inakaribiana sana au na neno au maneno mengine. Kwamba tunaambiwa neno lenye maana sawa ni lile neno ambalo maana yake linakaribiana sawa au linakuwa na maana sawa na lile neno lingine. Ni kwamba hilo neno ukilitaja linakuwa ni mbadala wa neno husika au linakuwa ni kinyume cha lile neno husika ambalo linawakilisha hilo neno. Mfano, tuangalie mfano hayo maneno. Mfano, tamati, mwisho. Teremka, shuka. Kwa hiyo ni mfano, kuna tamati, mwisho, teremka, shuka. Chagua maneno yenye maana sawa na kuyaweka pamoja. Mfano. Kwa hiyo tumeambiwa hapa tutaweza kuchagua maneno yenye maana sawa na tuweke pamoja. Mfano, gari, motokaa. A, kuna gari, peremende, dagaa, kauzu, pipi, bibi, nyanya, motokaa. Soma hadithi hii kisha jibu maswali. Kwa hiyo tumepewa hadithi tusome afu tuweze kujibu maswali. Soma hadithi hii kisha jibu maswali. Hapo zamani za kale palikuwepo na marafiki wawili. Marafiki hao ni Ndovu na Mbogo. Marafiki hao walipendana sana. Walishirikiana katika shughuli zao za kila siku. Siku moja Ndovu alipanga safari ya kumtembelea nyanya yake kijiji cha jirani. Ndovu alikwenda gulioni na kumnunulia nyanya yake zawadi. Zawadi hiyo ilikuwa ni dagaa na jamvi. Mbogo naye alimchukulia maembe Ndovu kwa ajili ya zawadi. Siku ya safari, marafiki wawili waliamka mapema, walisaidiana na kuweka vitu kwenye motokaa. Mbogo alilazimika kubaki ili kulinda mazao yao yasiharibiwe na tumbili. Ndovu alipofika kijijini alimkuta nyanya yake amepika ubwabwa na mboga za majani. Ndovu na nyanya yake waliketi juu ya jamvi na kula pamoja. Ilipofika jioni, Ndovu alifunga safari kurudi kijijini kwake. Nyanya alimpa zawadi ya peremende. Ndovu alicheka sana. Kwa hiyo tumesoma hii hapa hadithi ambayo tumesoma, tuweze kusoma hii hadithi. Baada ya kusoma hii hadithi iweze kusaidia kuweza kujibu maswali kutokana na hii hadithi au kutokana na ulichokielewa katika hii hadithi. Je, katika hiyo hadithi umeelewa jambo gani? Au kutokana na hii hadithi kuna kitu gani ambacho umekipata? Kwa hiyo utaweza kujibu maswali ili kupima uelewa kutokana na hii hadithi. Namba 1, zoezi la kwanza, andika maneno yenye maana sawa na yaliyowekewa rangi katika hadithi uliyosoma. Kwamba tuandike maneno yenye maana sawa yaliyowekewa rangi katika hii hadithi uliyosoma. Kuna maneno ambayo yamewekewa rangi, mfano gulio, dagaa, jamvi, mbogo, ndovu, motokaa, tumbili, ubwabwa, peremende. Haya maneno ambayo yamewekewa rangi, tuweze kuandika maneno sawa yenye maana yake. Tuanze na mfano. Mfano maneno ambayo yenye maana sawa na haya, mfano jamvi. Jamvi tunaweza kusema ni mkeka. Ndovu, tembo. Kwa hiyo utaandika maneno yenye maana sawa na haya maneno. Huo ulikuwa ni mfano: jamvi, mkeka, ndovu, tembo. Zoezi la pili, soma sentensi zifuatazo kwa sauti. Gari, jina lingine huitwa motokaa. Tunaambiwa gari, ila gari jina lingine huitwa motokaa. Tembo, jina lingine huitwa ndovu. Pipi, jina lingine huitwa peremende na upendo sana na watoto. Hela, jina lingine huitwa pesa au fedha. Tunaambiwa hela, jina lingine huweza kuitwa pesa au fedha. Kalamu, jina lingine huitwa peni. Peni ni kalamu ya wino. Zoezi la tatu, chagua maneno kutoka sehemu B yenye maana sawa na maneno kutoka sehemu A, kisha toa jibu sahihi. Mfano, ada, karo. Kwa hiyo tumepewa hapa maneno kutoka sehemu B tuchanganyishe na sehemu A tupate maana sahihi. Kwa hiyo sehemu A kuna ada, tamati, bafu, friji, shamba, kaa, chupi. Sehemu B kuna jokofu, maliwato, keti, kocho, konde, karo, mwisho. Kwa hiyo utaweza kuainisha ili uweze kupata majibu sahihi kutokana na haya maneno.
Zoezi la nne, andika majina mawili yenye maana sawa na picha hizi. Mfano, treni, gari moshi. Tunapozungumza treni, tunaambiwa kwamba treni ni gari moshi. Tunaona picha inayofuata kuna samaki, kuna TV, kuna video, kuna mdudu sukari, kuna bibi. Kwa hiyo andike maneno sawa yenye maana na maneno hayo. Zoezi la tano, andika maneno yenye maana sawa na maneno haya: mwisho, faulu, choo, pipi, beseni. Zoezi la sita, andika sentensi zifuatazo kwa kutumia maneno yenye maana sawa na yaliyowekewa wino. Mfano, kaka alipanda kwenye mti mrefu. Tunaweza tukasema kaka alikwea kwenye mti mrefu. Zoezi lenyewe namba moja, wanafunzi wote waliambiwa wakae kwenye viti. Namba mbili, darasa la tatu tunatumia kalamu kuandikia. Namba tatu, dada alipika dagaa. Namba nne, mbogo ni mnyama hatari. Namba tano, soko lipo karibu na uwanja wa mpira. Kwa hiyo tuandike maneno yenye maana sawa na hayo maneno ambayo yamewekewa rangi. Zoezi la saba, andika kinyume cha maneno yaliyotiwa wino katika sentensi zifuatazo. Baba alipanda kwenye gari dogo. Limbi anasoma shule iliyopo mbali. Kitanda changu ni kifupi. Wavuvi walivua samaki wakubwa. Ugonjwa wa ukimwi umeua watu wachache. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi la saba. Tunaambiwa wasome hadithi hii kisha jibu mfanye zoezi lifuatalo. Kwa hiyo tumepewa hadithi, tuweze kusoma hii hadithi alafu tufanye zoezi ambalo linafuata. Mfalme Mjinga. Hadithi hii inahusiana na mfalme mjinga. Siku moja mfalme mjinga aliitisha mkutano. Wananchi wake walikusanyika kwa wakati uliopangwa katika mkutano huo. Aliwataka wananchi wake kufanya mambo yao kwa ushirikiano. Aliwataka maskini wote wasaidiane wasiojiweza. Vile vile aliamuru kuvunjwa kwa nyumba za kisasa. Mfalme mjinga aliwakumbusha wananchi wake kupunguza vyumba vya madarasa. Halafu mfalme mjinga aliwahimiza wananchi wake kung'oa miti mbalimbali katika mazingira yao. Wananchi walikasirika, hivyo walionyesha ishara ya kumuunga mkono. Wananchi walikasirika na kuonyesha ishara ya kumuunga mkono. Zoezi la nane, niambia rudia kuandika hadithi hii kwa kuandika kinyume cha maneno yaliyowekewa rangi. Kwa sababu kuna maneno ambayo yamewekewa rangi, uweze kuandika hii hadithi kwa kuirudia tena upya. Kichwa cha hadithi kiwe Mfalme Mwerevu. Baada ya kurudia hiyo kuandika hadithi, na ubadilishe kichwa cha habari. Baada ya kuandika tena Mfalme Mjinga, uandike kichwa cha habari kiwe Mfalme Mwerevu. Kwa hiyo mpaka kufika hapo itakuwa ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha maneno yenye maana sawa katika somo letu la Kiswahili. Asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.
Purchase your tracks